Kazi inaanza. Askofu, sijui viti ni vya nini?
Hivi viti nitawaita watu kadhaa hapa ambao wote tulikuwepo kwenye msiba wa mama yake na mtumishi wa Mungu Enoch, alafu utasikiliza kitakachoendelea. Naomba wale mje haraka sana hapa. Naomba mje haraka sana.
Wangapi walikuwepo kwanza? Niliona wana maisha ya Yesu na wazamani waliochakaa, nikawa nawapiga rangi pale. Hata usiposema amen. Yaani unamuona mtu anateremsha macho juu na chini, unasema Mungu mpandishe macho ili aweze kuona.
Amen. Amen.
Niliona watu wameisha, nikasema Mungu, wamemwona Channel ni mnene vile vile. Vile vile. Na ni moto ule ule.
Amen. Yes. Karibuni, karibuni, karibuni. Mnajijua, njooni karibuni haraka haraka.
Wale waliokuwepo tafadhali, ambao waliona chochote, mimi sijasema waliniona mimi. Hii itakubadilisha sana. Hii itakupeleka hatua nyingine. Hii itakupeleka mahali ambapo wewe ulikuwa unacheza. Unajua watu wanakula wali mpaka wanacheza. Ulionaga kuku wakishashiba wanafanyaje? Kuku wakishashiba wanangatana. Ndivyo mwanadamu alivyo. Utajua kila siku kuna wali mpya, kuna wale wa bluu, wale wa kijani, wale mweupe. Kuna nyama tofauti tofauti, ila ni ya ng'ombe lakini ni tofauti. Hebu mwambie mwenzako atufanane na wewe. Mimi ni wa pekee. Mbona mwambie mwenzako, mwambie mimi sifanani na wewe. Japo unaniona nina macho kama wewe. Ila sisi ni tofauti. Na ndivyo wachungaji walivyo, ni tofauti kabisa. Utapata heshima sana leo. Ehe, twende hapa. Sijajua ni nini. Mimi sijajua ni nini kilichoendelea.
Naomba shemasi moja aongeze kiti hapa cha Pastor Justin. Shemasi, lete kiti kimoja cha Pastor Justin hapa. Haraka.
Wacha na mimi niwe mgeni. Wacha nikae kumbali. Niwe mgeni. Hata mimi nahitaji kujifunza. Wangapi wako kanisani? Sema nipo. Sema tena nipo. Niko nawasikiliza.
Okay. Naamini wote tulikuwepo kwenye msiba, na pale kwenye msiba mtumishi wa Mungu Nabii Channel alisimama kwa awamu mbili. Sasa nitaanza kuuliza awamu ya kwanza, utaongea kile ambacho ulikisikia na kukiona. Ukimaliza awamu ya kwanza, utaingia awamu ya pili, utaongea kile ambacho ulikiona na kukisikia. Maisha Yesu. Maisha Yesu. Nini kilitokea kwenye msiba awamu ya kwanza wakati Nabii Channel alisimama?
Maisha ya Yesu mtumishi wa Mungu. Maisha ya Yesu kanisa. Kwanza kabisa na kila sababu ya kumshukuru Mungu kufika siku ya leo mahali hapa, kwa sababu nisingefika ningekosa kitu kikubwa sana. Lakini kwa neema ya Mungu nimefika mahali hapa.
Hebu sema na mimi nisingefika ningekosa kitu kikubwa.
Mimi nisingefika ningekosa kitu kikubwa. Juzi tulikuwa kwenye msiba wa mtumishi mwenzetu ambaye ni Enoch. Kitu kilichonishangaza sana, yule mtu mchungaji alikuwa ndio MC. Sasa ikafika wakati maaskofu na wachungaji wote wanapewa muda wa kusalimia. Ilipofika wakati wa mtumishi Channel nabii wetu, yule mchungaji alisema Kwanza tuna furaha sana siku ya leo kwa sababu hatumjui mtumishi Channel, lakini leo tutamjua mtumishi Channel na pia tutampa muda wa kutamka neno. Kitu kilichoshangaza, mtumishi aliposimama kutamka neno, watu wote walikuwa na furaha, msiba ukawa kama vile umeisha. Na wakati huo kumbuka, bado mwili haujapelekwa makaburini, lakini mtumishi kitendo cha kusimama, kila mmoja alifurahi, wale maaskofu walifurahi, wachungaji wote walifurahi kwa ajili ya kumuona tu mtumishi wa Mungu. Sasa mimi na wewe ambaye tunaabudu mahali hapa, tusimzoe mtumishi wa Mungu, tusizoe madhabahu, kwa sababu kunao wanaotamani sana wamuone kwa kumuona tu, hata sio kwa kumpa unabii au sio hata kwa kumponya au hata sio kwa kumgusa, lakini sisi tunaye kila siku hapa. Kwa hiyo tunatakiwa tuache mazoea kama wenzetu walivyotamani kumuona mtumishi juzi, basi na sisi kila siku tumuone kwamba Yesu ni mpya kwetu. Amina.
Maisha ya Yesu. Namshukuru Mungu ambaye amesababisha, ameniwezesha kufika hapa leo. Kuja kanisani ni friction, ni msuguano. Kama wewe hujaona, saa nyingine kitu fulani kinachelewa, saa nyingine jambo fulani linachipuka ili tu usije ibadani. Kwa nini? Shetani anapata kipigo. Na kama shetani anapata kipigo, anazuia wale wanaosababisha. Ni juzi tulikuwa kwenye mazishi ya mama yake na mtumishi Enoch. Kwanza tuelewe, Ilboru ndiko kulikoanza Injili.
Ni ngome ya dini.
Kwa hiyo wale watu wa Injili wanasema hakuna mtu yeyote atakayetuambia kitu. Lakini siku ile iligeuka. Iligeuka pamoja na kuwa wao ni ngangari. Kwanza ilianza chini, alafu baadaye ikaja. Mtumishi alisema, mimi sisemi pole, nasema hongera. Wakashangaa hivi. Naona hivi.
Sema fire.
Hongera.
Sema fire. Wangapi wanataka kuona leo Yesu anadhihirishwa?
Amina, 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 amina.
Hatutaki kuona dini, tunataka kumuona Yesu.
Yes, fire.
Katika awamu hiyo ya kwanza, jambo ambalo mimi nimeliona la pekee,
Wakaribisheni wageni, wanakuja wengi sana. Wageni wanakuja wengi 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 mno. Endelea, endelea.
jambo la kwanza
Mafuriko yako njiani, mafuriko yako njiani.
ambalo mimi nimeliona, kila mchungaji anayesimama anatoa mahubiri, lakini Mtume Channel, Nabii Channel aliposimama ameingiza mafundisho, mafundisho na sio mahubiri. Kwa hiyo alielezea mambo makubwa pale, tofauti kati ya mtu aliyelala na mtu aliye hai. Kwa hiyo akaelezea kwamba ninyi mliopo sasa ndio wakati wa kupokea. Akaanza kueleza, akaingiza moto wake kama mnavyojua, watu wakaanza kufunguka masikio. Kwa hiyo jambo la kwanza nililoliona, naona mafundisho yalipita, watu wakamfahamu. Mengine ni mengi, lakini tusipoteze muda kwa sababu kuna awamu ya pili sasa.
Maisha ya Yesu kanisa. Mimi kipekee kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuwepo kwenye msiba wa mtumishi mwenzetu. Nimejifunza kitu kikubwa sana. Niliona mtumishi baada ya kuingia, kwa kweli kila mtu alifurahia. Walifurahi, yani mimi sikutegemea kama watu wangekuwa wanashangilia vipi, kwa sababu naona kama vile aliwafunika hata wale watumishi wengine. Yaani ni pale pale baadhi ya watu wengine waliomba namba za simu, kama watu watatu hivi. Niliwapa namba za simu, anasali wapi?
Anaitwa Channel. Kanisa lake liko Kisongo. Kwa hiyo hata nahisi wengine nahisi wameshaingia hapa mahali hapa. Kwa kweli, yani kitendo cha kushangaza, alimtolea mama mmoja unabii, bibi, alimwambia bibi, kuanzia leo umepona. Pale pale yule bibi alipata uponyaji na akaanza kutembea. Kwa kweli ilikuwa ni kitu tofauti sana. Ilifika mahali watu walikuwa hawataki kuondoka. Watu waamini kwamba tena ni msiba. Waliona kama vile kuna sherehe fulani hivi. Kwa kweli mahali hapa ni mahali ambapo pa kuheshimiwa. Kama ulikuwa una dukuduku na mwenzako, kuanzia leo tusameheane, tuanze upya, tusikumbuke ya nyuma, tufanye kazi ya Mungu bila kusukumwa wala kubembelezwa.
Amen. Amen.
Maisha ya Yesu. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu sana. Ule msiba ulikuwa unanihusu mimi, ni wa mama yangu mdogo. Mimi nakaa Dar es Salaam, lakini huwa kila nikija nakuja kusali hapa mara nyingi sana.
Amen.
Sasa kitu kilichonishangaza na kunifurahisha, kwanza niliposikia tu mtumishi anakuja, moyo wangu ndani uliruka. Nikasema, kuna jambo.
Yes, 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 yes.
Wacha nikwambie ufurahi, nilishakwambia msiba ukitokea, maadamu kuna barabara ya kupita kuja kwako, mimi nakuja.
Amen. Amen.
Na mimi siji kubugia mchele, nakuja kupiga kazi.
Amen. Amen.
Piga Yesu makofi mengi sana.
Yes, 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 yes.
Na kitu mtumishi alichosema, alisema huu msiba umekuja kuinua watu. Huyu hapa tunamzika, lakini kuna watu watainuka kupitia huu msiba. Watu wakajiuliza itakuwaje, lakini baada ya muda mafundisho aliyofundisha kwanza yalituponya. Familia nyingi ambazo zilikuwa ndoa zimefarakana. Mimi mwenyewe nasema tu mimi mwenyewe, mimi na familia yangu kidogo, mke wangu alikuwa kidogo tuko, lakini ile siku ya msiba alikuja akakaa karibu yangu,
Halo, upo? Halo, upo?
akawa ananiegemea kabisa, nasikia upako.
Yeah, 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 yeah.
Nikageuka upande, nasikia upako, nikasema yes. Kwa kweli niliona mambo makubwa sana kwenye ule msiba, kwa sababu kuna vitu vilifanyika pale sio vya kawaida.
Amen.
Mahubiri mengi nimesikia kwenye msiba, lakini ile ya juzi ilikuwa ya tofauti, kwa sababu watu waliponywa. Watu waliponywa, watu wakachangamka, watu wakatoa sadaka, wakatoa sadaka.
Mikono yako iko hapo. Mikono yako iko hapo. Sema Yesu uinuliwe zaidi. Uinuliwe juu sana. Muinue Yesu juu sana, juu sana.
Kwa hiyo mtumishi aliniona akaniambia, naomba Jumapili uje kanisani. Akarudia mara mbili. Sasa asubuhi kama anavyosema mtumishi wa Mungu, asubuhi nimeamka kutokana na kazi za wiki nzima nikawa nimechoka sana. Shetani akaniambia usiende wewe. Nikasema nani? Mimi. Nikamwambia kijana wangu yuko pale, nikamwambia tuamke twende. Tukaja kwa ushindi kabisa, naamini nimeshinda.
Amen. Amen.
Najua kuna kitu Mungu anafanya na amefanya, na kuna kitu atafanya zaidi. Kwa hiyo jamani, niwaambie ule msiba haukuwa wa kawaida.
Yes.
Aliyekuweko pale ndo anajua. Watu wameponywa ndani ya mioyo, nyumba zao watu wameponywa.
Yes.
Nasema asante sana.
Na hii inatangaza baada ya mimi kukubali kwenda kwenye misiba, iko siku ambayo haina jina, Lazaro atatoka kwenye jeneza.
Yes.
Hauelewi kitu ninachozungumza. Sasa sijui ni kwako, sijui ni kwa yule, sijui ni kwa yule. Wacha niwaambie, kuna watu wanalipwa, wanaweka mapampa kwenye masikio, wapi wanalipwa, wanakaa kwenye jeneza. Iko siku Mungu atafanya live,
Yes.
na atafanya katikati ya watu wa dini.
Amen. Amen.
Hicho kitu Mungu ameniambia, nitawaonyesha nimekuita.
Amen. Amen. Amen.
Twende haraka haraka kitu kile.
Maisha Yesu mtumishi, maisha Yesu kanisa.
Amen.
Kilichonishangaza kwa kina Enoch, kati ya watumishi 38 walioingia pale, wachungaji 38 na maaskofu 4, akiwepo Channel ya askofu. Kwa kweli hakuna askofu wala mchungaji ambaye ameweza kuingiza gari lake pale. Magari yote yamezuiliwa kule getini, lakini ya Channel iliingia moja kwa moja. Wakashangaa wakasema hivi, wakashangaa wakisema hivi, mbona magari zote zimezuiliwa, mbona imeingia? Kuna msiba mwingine, kuna maiti nyingine, ni kwenye gari? Wakaambiwa hapana, ni mchungaji mtumishi nabii Channel ameingia.
Yes.
Walipomuona mwanaume ameshuka, walipomuona mwanaume akashuka, patia timu, kila mtu akainua mikono.
Amen.
Wachungaji wote waliokuwepo walikaa pale, walianza kuchoka, walianza kusema ni nini hii? Kumeharibika, kumenuka. Kwa hiyo mimi sijui kwa nini hata nilianza kuja sasa hivi. Nilikuwa pamoja na wale watumishi pale. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi, kazi, kazi. Wamesema jembe, wengine wakasema jembe ameingia. Jembe ameingia. Kwa hiyo hapa patashika.
Amen.
Ndio baadaye mtumishi Channel akapewa nafasi ya kusimama, wengine wakaanza kufinyana wakiwa chini, wanaanza kufunga vidole hivi ili aweze kushindwa kuongea.
Niligundua kumbe wananifungia vidole hivi.
Wanafunga vidole kwamba ngoja tumfunge ashindwe kuongea.
Ashindwe.
Wanaloga.
Baadaye mtumishi amepiga, akapewa dakika 10 kwanza salamu, alafu akapiga, akabadilisha hiyo msiba ikawa ni sherehe, ikawa ni sherehe. Watu wakapiga vigelegele na makofi pale. Akaanza kugonga pia hapo hapo, akaanza kushangilia pale, watu wakashangilia. Msiba ukawa sherehe, ukabadilika ikawa furaha, amani, nguvu na afya. Kwa kweli mtu mwenye yuko hapa ambaye amekaa katika kiti hapa, akae katika kiti akijua kabisa yuko sehemu sahihi. Mungu yuko kabisa, yuko hapa. Mtumishi anatumika na Mungu kabisa. Mungu kabisa anamtumia kabisa. Kwa hiyo kila mtu yuko sehemu sahihi hapa. Kwa hiyo na sehemu ya pili channel tulivyo alivyoenda makaburini.
Utaongea baadaye sehemu ya pili. Mpe Pastor Justin.
Maisha ya Yesu kanisa, maisha ya Yesu mtumishi, maisha ya Yesu mama mtumishi.
Amen.
Pigeni Yesu makofi mengi. Amina. Sisi sote tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku hiyo. Kiukweli tumemuona Mungu kwa namna ya pekee sana. Yaani askofu anasemaga mfano wake hamna. Kwa kweli mimi ndio nilikuwa dereva wa mtumishi, mimi ndio nilikuwa namuendesha mtumishi. Tulipofika mahali pale, kwa kweli anga lilibadilika,
Amen. Amen.
anga lilibadilika, tulimuona Mungu sana. Kiukweli watu walimkubali mtumishi kuliko kawaida.
Amen.
Mimi siku hiyo ilifika mahali nikawa naona kama vile naona aibu, naona aibu kwa sababu ya sisi tulioko mahali hapa ambao tunamuona mtumishi kama ni wa kawaida, tunamuona mtumishi kama ni rafiki yako, ni mwenzako. Kiukweli siku hiyo niliona aibu. Mimi nilikuwa nimedua kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kumuona mtumishi, wanatamani kumshika mtumishi. Wakati tunaelekea makaburini, ni wangapi walisikia dereva wa mtumishi Channel akiitwa kwenye gari lake? Ni wangapi walisikia wakati huo? Aliyekuwa ananiita ilikuwa ni askofu mkuu wa makanisa makubwa sana.
Sana ningemwona mtumishi Channel, walau nimshika hata mkono, lakini nimeshindwa kumfikia.
Amen. Yes.
Akasema nimeshindwa kumfikia, sijawahi kumuona, lakini leo nilipomuona nilisikia jasho. Yaani anasema alisikia jasho likitiririka kuanzia utosini.
Ay, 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 ay. Halo! Kumekucha maisha ya Yesu.
Amen.
Kumekucha.
Amen.
Akaniambia naomba tu kwa ishara, kwa kuwa mtumishi alikuja na gari hili, naomba hili gari nilishike bonnet, nami nimshukuru Mungu kana kwamba nimeshika mtumishi mikono yake.
Rika saka brabo soko rika.
Akaniambia fanya hivyo. Askofu ni askofu mkubwa, na akafanya hivyo, akamshukuru Mungu. Alipomaliza aliondoka, akaondoka na akaaga, akaniambia mimi kwa heri.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kwa kweli siku hiyo lile andiko linalosemaga kwamba nyie msipomsemea Yesu haya mawe yatamsemea, siku hiyo niliona mawe yakimsemea Channel,
Yes, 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 yes.
kwa sababu baada
Moyo uliochangamka, mikono iliyochangamka, sauti iliyochangamka, sauti iliyochangamka. Yako wapi makofi na vigelegele?
haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi.
Amen.
Kama una furaha simama mshangilie Yesu. Simama mshangilie Yesu.
Yes. Raka saka brabo bobo.
Amen. Amina sana. Kwa kweli tumefurahi sisi tuliokuwa mahali pale. Baada ya kutoka mahali pale nilipata zaidi ya simu 50 za watumishi, zaidi ya simu 50. Mtumishi yenu ni shahidi. Hata jana alinipigia simu akampa mtumishi mmoja wa kule Same, nikaongea naye. Watu wakawa walikuwa wanataka kumfikia mtumishi. Wachungaji waliokuwa wanampinga siku hiyo walikuja kunipigia simu wakaniambia tunatamani sana namna gani tutamuona mtumishi.
Amen.
Kumbuka tu nisipoteze muda ili mtumishi aendelee na kazi ya Mungu ili muendelee kupona, maana pia mlikuwepo siku hiyo. Kumbuka watu ni waje, ni watu baki, lakini wewe uko kwenye madhabahu hii unamuona mtumishi tu kwamba ni mtu wa kawaida, ni rafiki yako, na kuomba sana kuanzia leo kupitia ule msiba na ulikuwepo, hebu turudishe heshima madhabahuni.
Amen. Amen.
Hebu ushuhuda huu unatakiwa na wewe unapoponywa ukamshuhudie mwenzako kwamba ulikutana na mtumishi wa Mungu aliyembeba Yesu na Yesu akakuponya kupitia wewe. Umshuhudie mwenzako namna hiyo ili uweze kupona. Kama watu baki walikuwa wakimshuhudia wamepona kwenye msiba, sijui wewe ambao tuko siku zote mahali hapa, wewe hujapona?
Asante sana, asante sana Pastor Justin.
Amen, amen.
Asante sana. Nauliza awamu ya pili, nini kilitokea kwenye mazishi siku ile ya Ijumaa? Nini kilitokea awamu ya pili wakati Nabii Channel alisimama na kuongea?
Maisha ya Yesu mtumishi wa Mungu, maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Kwa awamu ya pili, kwanza kabisa nilizidi kupandisha kiwango cha imani na kupenda kanisa langu sana, kwa sababu yule mchungaji alisema tunampa tena nafasi Askofu Channel asimame ili atamke neno kwa awamu ya pili.
Lakini niwapongeze, siku hizi hamtaki kuondoka kanisani.
Amen.
Kuna kitu mmekiona, ila leo ndio mtakipata zaidi.
Amen. Amen.
Wangapi wanatamani hata na kesho kutwa tuendelee? Nashukuru, endelea.
Basi mtumishi wa Mungu alipopewa nafasi ya kusimama akasema, wakati nilikuwa natembea nilishuhudiwa kwamba familia hawana maelewano. Kwa hiyo siku hii ya leo, hii familia kupitia msiba wa mama yetu, hii familia itapona kwa sababu hawana maelewano.
Rika saka. Yes.
Wangapi wanajua sikuambiwa hilo jambo? Wangapi walikuwepo pale na wakathibitisha kwamba hili jambo ni la kimungu?
Amina, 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 amina,
Wangapi walikuwepo?
Nataka nikwambie kupitia shuhuda hizi,
Yes, yes.
wewe ni mmoja ambaye atapona leo.
Amen. Amen. Amen.
Basi mtumishi wa Mungu akawaambia boma lote simameni ili muweze kupatana.
Amen.
Na kweli boma wakasimama, familia wote, mtumishi wa Mungu akawaombea, akawaambia leo kwa sababu mmepatana, mna amani katika boma hili, ndoa zitakuwa zimepona, watoto wamepona, magari yenu yako bandarini, nyumba mtajenga na kila kitu mtapata na mtakuwa matajiri.
Yes. Yes. Amen.
Kwa kweli nizidi sana kumshukuru Mungu kwa sababu unajua tuko hapa tunaweza tukasema kwa vile tumeshamzoea mtumishi sana ndio maana anatupa unabii, lakini ni kweli Mungu anamtumia. Kwa hiyo
Amen. Raka saka rabobo.
kwa sababu kule alikuwa ni mgeni wala hajawahi kufika kule, lakini Roho Mtakatifu akamwambia katika hili boma kuna shida.
Eh. Kabisa. Yes. Rika saka rabobo saka.
Kwa hiyo ninaomba watu wa Mungu tusizoee madhabahu kuanzia leo.
Yes.
Tumheshimu mtumishi kwa sababu amembeba Yesu ili tuweze kuvuka pamoja naye.
Amen. Yes.
Maisha ya Yesu mtumishi, maisha ya Yesu kanisa, tuko mahali sahihi.
Amen.
Mimi nilichokiona awamu ya pili
Amen.
ni hiki hiki anachosema mjumbe mwenzangu. Yaani ina maana kwamba nilisema kwamba mtumishi Daniel sio anahubiri, anafundisha. Na mtu anayefundisha, mtu anayefundishwa anajitambua. Baada ya mafundisho, ile familia iliambiwa njooni huku mbele. Mara ya kwanza walisita, kama nilivyokuambia, wamezoea injili kwa sababu ilianza huko. Mara ya pili tena wakasita, mara ya tatu moto ukaanza kuwaka.
Amen. Amen.
Kama uliangalia kwa makini, wakaja mbele. Wewe hebu fikiri, mtumishi akaeleza, akatoa mafundisho yake, alafu akasema mkamate huyo mbaya wake, tayari tusameheane. Kila mtu akamtaka mwenzake.
Yes. Rakas.
Kamata uliokosana naye. Leo ni siku ya kufunguliwa.
Yes.
Robo shekete baba baba baba.
Rika saka rabobo sido riba.
Hatuko hapa kwa ajili ya kufurahisha watu, tunaeleza yale tuliyoyaona. Kwa hiyo roho ya toba ikapita pale, watu wengine wakakamatana kwa muda mrefu, mtumishi alikuwa anaendelea.
Amen. Yes.
Jambo ni lingine ambalo nimeliona, maaskofu wote wamevaa, yani wamepiga suti, lakini mtumishi ameingia simple. Simple, kumbe ni greda imejificha ndani yake.
Yes.
Baadaye waliona cha moto, unabii ukaanza kutembea. Akatajwa kahaba mmoja aliyekuwa na makahaba watatu. Akamwambia njoo hapa mbele nikuambie, ili ubaki na mmoja, wengine wote wasambae.
Amen.
Wakaanza kushangaa.
Halo!
Yes.
Huyo ni nani?
Rakakasaka Rikaka.
Huyo ni nani?
Yesu.
Huyo ni nani?
Yesu.
Wale waliokuwa pale mbele wakaanza kurudisha viti nyuma, maana walikuwa wamemkaribia mtumishi. Akawaambia na wengine wote mtapona. Akataja na mama mmoja ambaye anasema huyo nyoka utamkuta amekufa kitandani.
Yes.
Wakafungua mabati. Ngoja nikushangaze kitu kingine. Akasema mmekataa kuja kwenye maombi haya, chakula mnachokiona ambaye ni mchele, moto umewaka leo huko.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hata wakati wa kuchukua chakula alikuwa anawaangalia watu yaani kuna utiisho mkubwa.
Yes.
Wakati wa mazishi walikuwa hawajakupangia kuweka taji, lakini huko huko waligeuza mambo wakampa na taji chake.
Raka saka rabobo. Riba baba shando rikaka.
Na wacha nikwambie, wakati mimi nimeenda kujificha kwenye migomba, kuna watu wananifuata nyuma. Kwa hiyo mimi nimejificha, nakaa na mimi naangalia na kuwa kawaida. Naomba mtumishi, mtumishi. Nikasema Hakuna cha msiba hapa, fire.
Yes. Yes.
Nikawa nachapa unabii kwenye mgomba.
Amen.
Watu wanalia kwenye mgomba tu. Yaani mtu ameshika taji. Ni kweli ndoa yangu ni mbaya.
Pigieni Yesu makofi.
Yes. Glory to God.
Leo niko karibu na wewe mno. Leo niko karibu na wewe mno.
Rakasakarabobo.
Nitakueleza kitu ambacho Yesu anataka.
Yes.
Na ukifaulu umeondoka na kila kitu.
Amen.
Sasa ngoja nikueleze tunadharauje madhabahu. Hivi kweli siku ya ibada kama leo, ujue jinsi madhabahu inavyodharauliwa. Mtu saa 7 mchana ndio unamuona na begi pale anaingia kanisani.
Ndio anakuja papata, sema papata papata.
Hivi ni kweli unaweza kuniambia
Sema irudi ile zamani. Nawaambia papata papata.
Kwa hiyo umegonga makanisa mengine huko kote, alafu sisi ndio unakuja kutupigia mswaki kweli? Chunga hicho kitu.
Amen.
Ni madharau ya madhabahu. Kwa hiyo watu wa Mungu tuwe makini, tuwahi ibadani, upate ile dozi ya kutosha. Mungu awabariki.
Amen.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amina.
Mimi niliona mara ya pili, nadhani wote alishazungumzwa, aliwaambia wachungaji, mtumishi aliwaambia wachungaji, tusiache kusema ukweli na tusiogopane, maana ukimweleza ukweli mchungaji mwenzako utakuwa umemponya na muumini pia. Kwa kweli baada ya pale nilichokiona pia nimeona wale watumishi wote pale madhabahuni, kila mtu alikuwa anatikisa kichwa, na hiki kiliwaingia kichwani kilichokuwa ambacho wako sahihi pia walichokuwa wanakifanya kwenye ule msiba pia. Na nasema kingine pia nilichokiona, watu baada ya pale, kiukweli watu walikuwa hawataki kuondoka, wanachotaka ni mtumishi aendelee, aendelee mpaka dakika ya mwisho.
Yes.
Sio kwa wale ambao tuko kwenye msiba, sio kwa wale ambao walioko pale mbele. Ndio nilichokiona.
Amen.
Maisha Yesu kanisa.
Makofi mbona mnapiga madogo? Jifunze kuchangamka.
Yes.
Fanya hivi. Fanya hivi. Sema leo ni leo. Hata kama nina deni la milioni 100 itaeleweka.
Amen.
Hata kama ndoa yangu imeisha itaeleweka.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Maisha Yesu kanisa. Kwa kweli juzi awamu ya pili ambayo mtumishi amesema hapa, kuna vitu ambavyo nimeviona vilikuwa sio vya kawaida. Mimi ni wa familia, kwa hiyo ninafahamu kwa kiasi. Sasa mtumishi wa Mungu aliposimama akasema, baada ya kuhubiri kufundisha, akasema kuna watu familia hapa hawako vizuri. Nikatoa macho kwanza, nikawasha kwanza, nikasema kaambiwa. Lakini baadaye nikasema huyu nabii lazima amejua.
Yes.
Sasa kazi ikawa pale, sasa anawaponyaje hawa watu? Basi akawaita mara ya kwanza wakagoma, kama alivyosema mtumishi. Mara ya pili ikawa ngumu, maana kwa kweli ilikuwa ngumu sana. Mara ya tatu wakasimama. Kwa kweli niliona neema kubwa sana.
Oria kasakarabobo.
Niliona neema kubwa sana. Mimi mwenyewe nilifurahi kwenye moyo wangu kwa sababu naelewa hilo jambo, ni madhara makubwa sana ambayo yanakumba familia miaka mingi sana. Lakini nikasema msiba wa leo, mama yangu mdogo amefariki, lakini ndio imekuwa msaada mkubwa kwenye familia.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Niliona muujiza hapo, ni muujiza mkubwa. Wale ni vigogo visiki, sio rahisi kuwakomaindi wakafanya kitu.
Sema siku yangu.
Siku yangu, siku yangu,
Sema tena siku yangu. Siku ya kuondoka kwangu, ninaacha amani na upendo.
siku ya kuondoka kwangu, ninaacha amani na upendo.
Siku nikinyamaza,
Siku nikinyamaza, amani inakuja.
amani inakuja. Atatumwa mtu yeyote, atatumwa njiwa, atakuja kutengeneza.
Atatumwa mtu yeyote, atatumwa njiwa, atakuja kutengeneza.
Sema amen.
Amen.
Kuna neno katika Biblia linasema waombeni wanao waudhi.
Maudhi.
Kitu mtumishi alichokifanya ilikuwa sio cha kawaida.
Amen.
Maneno ni mengi, labda watu wanakataa, lakini aliwabariki wachungaji wote,
Yes. Amen.
akawabariki tena, akawabariki sana.
Amen.
Nafikiri pale ndipo alipowapata. Na baada ya hapo, hilo pia niliona kitu kikubwa sana, kwa sababu si wengi wanaweza hivyo.
Amen.
Mashutumu ni mengi, lakini mtumishi aliwabariki, akawabariki sana mpaka wenyewe wakaona.
Amen. Yes.
Na nafikiri baadaye ndio walikuja sasa mrejesho, wakarejesha mrejesho wa mahusiano, kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia pia. Naambia bwana vipi? Ananiambia mimi sielewi hapa. Sasa mtumishi tena usielewe vipi? Mimi sielewi, nikajua, lakini mtumishi aliwabariki.
Amen.
Akasema pia kuna jambo lingine, akasema hata kama chakula kimebarikiwa mimi ninakiombea tena.
Amen.
Akakipiga fire. Sasa wakati tuko kwenye mistari sasa pale, akasema hapa kuna fire. Ule uwanja ulikuwa ulibadilika, ulikuwa wa moto. Kwa mtu wa kawaida unaweza ukaona, lakini kuna watu walikuwa na vyao. Wale watu hawakuwa salama. Sasa wakati tuko kwenye foleni, nikaona mtu mmoja, nilifanikiwa kuona mtu mmoja anahangaika. Anakaa mstari huu, anatoka, anarudi nyuma. Foleni ikisogea hivyo anahangaika, mwisho wake akatoroka. Kile chakula kilikuwa kina moto.
Na anacho huko anakoenda, analo.
Yes.
Analo. Mtu aliyekanyaga hapa, hata asipokaa mpaka mwisho analo.
Yes. Kabisa.
Nikasema kweli siku ilikuwa ya fire.
Maisha Yesu mtumishi, maisha Yesu kanisa.
Amen. Amen.
Kwa kweli siku hiyo nimeshangaa sana kwa sababu trip ya pili mtumishi kusimama, ili kitu kilichonishangaza kwa sababu maaskofu wengine walikuwa wanataka kusimama lakini hawakuweza kupata nafasi tena, na ile mazishi ilikuwa inahusu wao. Kwa hiyo sisi mtumishi
Kumbuka ana mchungaji wake yule mama ambaye ndiye anamzika na makanisa yao. Mimi naitwa chomeka chomeka tu.
Yeah.
kwa hiyo mtumishi alipokwenda kusimama awamu ya pili, au maaskofu
Kabisa.
Karibuni, karibuni. Ni msafara mkubwa, bado uko kwenye magari.
nilichoona baada ya askofu kusimama kuanza kuhubiri sasa na kuanza kuwaponya watu, hao wachungaji wakaanza kupiga maneno kunung'unika hapa chini na kuanza kuzungumza kwamba kwa nini kasimama, kwa nini kasimama. Lakini mtumishi kule wakati anahubiri kule na anahubiri kule, sijui alijuaje kinabii akaanza kuwarudishia kwamba sasa yale mikuki ambayo mnarusha nyinyi na wabariki.
Amen.
Akawaambia, kwa nini tunapigana na sisi tunafanya kazi ya baba yetu ya nyumba moja?
Yes.
Sisi ni ndugu, tunapigania nini?
Amen. Amen. Yes.
Nikashangaa, amesikia sikiaje hao wachungaji wanafinyana? Alisikia sikiaje huyu mtu? Na amesimama kule mbali, amesikiaje kwamba hao wachungaji wanafinyana? Na walifinyana kweli kwamba kwa nini yeye ameruhusiwa tena kwenda kumaliza mkutano? Na kweli mtumishi alisimama pale, aliwabariki wachungaji, maaskofu, na maaskofu wengine wamenyanyuka wakaondoka baada ya kuona kwamba mambo kumenuka, walisimama wakaondoka.
Amen.
Lakini baadaye kwenye trip nyingine mtumishi alimaliza akaombea watu, watu wakaanza kuchomeka. Wale watu ambao waliambiwa simameni, watu wote ndugu ambao walikusana, mzee wa boma akasimama, alikuwa mtumishi anasema lete mic, lete mic. Mzee akapata vibration kidogo, akaona mambo atakuja kuanika hadharani, basi akaamua kumwacha hivi, lakini akaombea watu wote wakashikamana, wakakumbatiana, watu wakawa shwari. Ikaja sehemu ya sadaka. Sadaka baada ya sadaka, hawa wote, maana mimi nilikaa kwa wachungaji wenzetu wale. Kwa hiyo naona tu wanafinyana, anasema sadaka tena, tumeanza sadaka tena, wasitoe, wasitoe, anapeleka mtumishi kule, yuko kule ana Tu lete sadaka hiyo hapo, lete hiyo sadaka ya ukoma, lete sadaka ya kansa, lete hapa, lete hapa, lete nibariki, wewe lete. Watu wakaanza kunyanyuka, watu wakaanza kunyanyuka, wakanyanyuka, wakanyanyuka, wakanyuka, wanakuwa sadaka. Baadaye hiyo sadaka akaambiwa mchungaji, wewe ndio utakabidhi sadaka kwa familia. Maana alikuwa nafikiri hii sadaka Channel alikuwa anaondoka nayo.
Amen. Yes.
Wakaona aibu wote, wakaangalia chini sadaka iliporudishwa.
Yes.
Lakini hapo shughuli zote zimemalizwa, kuombewa chakula Channel amemaliza, kuinua matanga Channel amemaliza, kila kitu. Hiyo msiba imekuwa ya Askofu Channel, amemaliza kila kitu.
Amen.
Tripu ya tatu, wakati tunaondoka, tuliambiwa kuna sehemu wa kwenda kula chakula kwa sababu ni shughuli wa chama. Wachungaji wote walitangulia. Channel alizuiliwa na watu, mimi nilikuwa napambana na Justin na mtumishi pale, tunang'ang'ana kumzuia mtumishi huku huku na huku, maana wanazuiliwa kabisa. Tulienda kule mpaka getini, ilikuwa ni shughuli pata shika, sio hapana, sio hapana, pata shika.
Amen.
Utakuwa na thamani, hakuna mtu atataka uondoke kwake. Halo, utakuwa na bei leo.
Yes.
Halo, bei yako itainuliwa leo.
Amen. Yes.
Uwezo wako utainuliwa leo.
Yes.
Kibali chako kitainuliwa leo.
Yes.
Halo,
Amen. Rakasha.
Kwa hiyo tulipofika pale, alilaza watu barabarani, magari yanapita, anamweleza mtu shida yake, na mtu anavuka kule, anaguswa, mtu anavuka kule, na mtu anaambiwa kiwanda chake kilivyoharibika na jinsi inavyorudi. Kwa hiyo mpaka tulipoenda kuwakuta watumishi wengine kule, wachungaji na wale wengine ambao wamebaki kule, tuliwakuta wamemaliza chakula, kwa sababu sisi mtumishi alikuwa anazuiliwa mpaka ilipofika mwisho. Kwa kweli kazi tuliona, na tulitoka sisi saa 10 karibu saa 11. Wengine wameshatoka mapema, sisi tulitoka saa 11. Lakini niliona uwepo wa Mungu kwa kweli. Tulitoka pale, sio msiba tena, ilikuwa ni sherehe.
Ya uponyaji.
Kwa kweli nimemwona Mungu anayemtumia mchungaji Channel.
Amen.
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 Amina. Maisha ya Yesu tena.
Amina, amina.
Nani anapona?
Yes.
Kama unapona, shangilie Yesu tena.
mbona ni wachache?
Rabashakarabo.
Yule channel anayezungumziwa huyu hapa. Halo, si kwamba atakuja, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Yes. Amen.
Si kwamba bado niko juu gorofani, niko hapa.
Yes, yes, yes.
Wangapi wananiona?
Amen, amen, amen.
Niliuliza pale wangapi wananipenda, nilishangaa wote mpaka wachungaji. Nikasema wangapi wananichukia, wakasema hakuna.
Amen.
Nikawaambia niendelee, wakasema ndio. Wangapi wanasema niendelee kuwepo hapa?
Amen, amen, amen.
Usiache kuniombea, usiache maombi.
Yes. Yes.
Katika vitu ambavyo huvijui, maombi ni uchawi.
Amen.
Maombi ni silaha.
Yes. Rakashakarababa.
Maombi ni nguvu.
Yes.
Maombi ni msingi wa kanisa.
Amen.
Hapa leo nitatishia
Rakashaka.
wale ambao hawaombi waondoke kwenye kusanyiko hili.
Rikashakarababa. Shando.
Ila kama unataka kubadilika, nyosha mkono, nataka niweze kuomba.
Yes. Rikashakarababa. Sindo rikakashakarababa.
Maana wewe ni hasara. Mtu ambaye haombi ni hasara.
Kabisa.
Hasara kwa kanisa, hasara kwake, hasara kwa majirani, hana faida.
Yes. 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 Kabisa. Amen.
Wangapi wananielewa? Leo utaelewa.
Kabisa.
Twende, maliza mara moja.
Maisha ya Yesu. Kiukweli, kama ambavyo Mtumishi Ezekiel ameelezea kwenye awamu ya pili, wakati tunakwenda kula sasa, pale ambapo watumishi walipangiwa kwenda kula chakula.
Kiukweli tulimuona tena Mungu zaidi. Ilikuwa ni huko getini, mtumishi alizuiliwa, hakuna kwenda kula. Kila mtu alikuwa analeta matatizo yake. Mtumishi, nakuonaga, sijawahi kukuona, naomba unishike, shika hata haya maji tu, angalau basi nitapona.
Amen. Yes.
Kiukweli mpaka kufika mahali pale, tulifika mahali pale, mtumishi pia alikwenda alipewa chakula, alikula kidogo sana, lakini ilimshangaza kwa sababu tulimkuta mtumishi mwingine ambapo alimuelezea mtumishi sasa vizuri kuliko sisi tunavyomuelezea. Yule.
Nilikuta mawe yanazungumza.
Amen.
Angalia wengine ni mawe hawapigi hata makofi. Nilikuta mawe yanazungumza.
Yes.
Biblia inasema kwamba usipotaka kumshuhudia Yesu, mawe yatashuhudia,
Kabisa.
miti itaongea.
Yes.
Wacha nikupe swali hili, ila liko ndani ya mahubiri. Ukiona embe limeiva barabarani ukaliacha, na mwingine akaona akaligusa, na mwingine akaja akaona akalichuma akaondoka nalo, yupi amefaidi? Mwambie mwenzako wewe ni yupi? Wewe ni yupi? Kuna watu wameniona siku nyingi hawajaondoka na huyo Yesu, hawajaamini. Leo chuma embe, ondoka nalo.
Yes. Amen, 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 amen.
Twende mara moja umalize.
Amina. Basi kwa kifupi tu tulimuona Mungu kwa kweli wakati huo tunakwenda kula, mtumishi alizuiliwa na ni kweli wala hakutaka kwenda kula wali kama ambavyo sisi tulihitaji kwenda kula. Yeye alikuwa anapiga kazi kuanzia tunapotoka pale kwenye mabuffet mpaka tunafika kwenye nyumba tuliyokuwa tumepangiwa. Yeye alikuwa anawaombea watu na kweli watu walimuona Mungu. Amen.
Amen, amen.
Basi nafikiri tulimkuta mtumishi mwingine pale ambapo alielezea ile ibada ya mwanzo mwisho kuliko hata sisi tunavyoelezea. Alikuwa anajua kwa kina jinsi ambavyo watumishi wengine walikuwa wanamfanya mtumishi, walikuwa wanafunga mikono yao namna hii kwamba mtumishi huyu asifanye vizuri. Sema anaelekea anatumaliza, hebu tufunge. Kumbe wanashikana mikono kwa namna fulani ili kwamba kuyumbisha maneno, kuyumbisha kila ambacho Mungu alikusudia kusema juu ya watu wale.
Wanaloga.
Amen. Nafikiri mtumishi huyo kwa sababu Mungu amemleta na yeye amekuja, baadaye ataelezea zaidi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Sasa tumemaliza awamu hizi mbili. Naomba watumishi wa Mungu mbebe viti mwende mkakae.
Na wewe mwenyewe askofu, sijui kama ulikuwepo,
Mimi namalizia mimi. Mimi namalizia, ushatoka mimi namalizia.
lakini
Yaani mfano wake hamna. Hallelujah. Pigie Yesu makofi.
raha si raha.
Raba shaka rabo. Yaani kuwa kwenye madhabahu ya moto ni raha, raha si raha. Pigie Yesu makofi, glory to God. Rika shaka rabo bosindo rikaka. Watumishi wa Mungu waliokaa hapa wameeleza mengi sana. Mimi sina haja ya kuyarudia hayo, lakini nitarudia pointi mbili. Kwenye misiba mingi watu wanaleta msiba tena kwenye juu ya msiba. Lakini mtumishi wa Mungu Nabii Channel alileta majibu ya machangamoto na matatizo ya watu kwenye msiba. Unajua wewe ukitaka ufanikiwe na Mungu akufurahie, usilete changamoto, lete majibu. Kwa sababu marehemu ameshaondoka, yeye ameshakuwa udongo. Watu wanahitaji majibu. Sasa nilichokiona pale, Nabii Channel alileta majibu. Ghafla msiba ukabadilika ukawa sherehe na ibada. Maana kwa mfano, nitoe mfano mmoja, aliitisha sadaka. Mimi nilikuwa nimejichomeka kwa watu fulani nasikiliza wanapoongea wachungaji. Wanasema sasa anaitisha tena sadaka. Sadaka ya nini? Anataka achukue tena sadaka yeye peke yake. Yeye sijui na nini. Akasema lete sadaka Shika mkono anakula mweleka. Wakuu wa dini wanashangaa, he, yamekuwa hayo tena. Mkuu mmoja wa dini nikamuona anakata kona. Anakata kona.
Sema analo. Analo.
Nikajaribu kumpigia simu, hakupokea. Akakata kona kwa sababu hajawahi kuona mambo hayo. Watu wamekaa kidini dini, lakini Mungu analeta mageuzi. Simameni. Nikaona kwamba kwa namna hii Mungu atamtumia Nabii Channel kugeuza misiba yote kuwa mikutano ya injili na uponyaji. Badala ya misiba kulia tu, unalia, utalia, huyo ameshaondoka. Ashaondoka, wewe uliobaki. Mama mmoja, bikizee mmoja, akamwambia mama, unaumwa miguu lakini sasa hivi umeshapona, inuka tembea. Akainuka akatembea. Raka shata raka. Watu wote wakatoa macho, wanachungulia, wanashangaa. Haya nayo ni mapya hatujaona kwenye msiba kufanyika. Maana kwenye msiba ni mwendo wa kulia kwa kwenda mbele, lakini hapa ni mwendo wa furaha kwa sababu watu wamepata majibu yao. Mpaka ile sehemu ya chakula tulipokuwa tunakula, mtumishi wa Mungu Nabii Channel akawa anawatabiria watu. Wanakuja pale, anawashika mkono, anawatabiria, wanatabiria, wanaondoka. Yaani ilikuwa ni raha. Hebu sema raha. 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 Pigia Yesu makofi, glory to God. Sasa wewe ambaye uko hapa, piga debe sana kwa mtumishi wako. Usinyamaze kimya. Mdomo wako usinyamaze kimya. Halo. Naomba niishie hapo kwa sababu kuna awamu ya tatu. Hii awamu ya tatu anaileta mtumishi wa Mungu Nabii Channel.